Oh yes, ni kama ndoto ambayo labda siku moja inaweza ikawa ni kubwa sana. Hii ni Wazo TV na itakumbukwa hii kwa sababu ni interview ya kwanza kabisa na ni ya kwanza kwenye maisha yake huyu ambaye naongea naye hapa. Ni dogo fulani hivi mdogo tu ambaye nimekutana naye na nikaambiwa ni mkali wa kuchana, lakini moja ya vitu ambavyo vimenivutia sana ni kuhusiana na umri wake, mambo ambayo anayafanya, aina ya mistari ambayo anayo, na nikaona kuna uhusiano mkubwa sana na maisha yake. So nikamuita, nataka tupige story, tumfahamu, tuone jinsi gani ambavyo ndoto zinakuwa. Tuna wasanii wengi sana wakubwa ambao baadaye tunakuja anaanza kutuambia nilikuwa hivi zamani nikiwa mdogo, nilikuwa nafanya hivi nafanya hivi, zinakuwa ni kama story. Tunayo hii ndoto kabla haijafika kule. Mu, mambo ni aje?
Fresh.
Kabla hujaongea sana, ngoja nifanye kitu kimoja hapa. Yes. Unasikia? Hebu fanya kitu.
Ringobeats.
Sikia. Nite MuuRapa Flow, yani bingwa la michano, wananiita bwana mdogo zee la misimamo, wapo namba moja Bongo Flava, mimi simo. Mungu kanijalia kipaji cha kuchana, kanapusha no mala, kupenda wasichana na ni kichana, wapinzani siwaoni, wananiita show kwa damu ndo sisi mami. Haimaanishi mimi ni mjuzi omolewa zaidi yako, tano mavua vazi kwa wazi kwa ajili yako. Maisha ni vita, kili kichwani mwako, unachokiona kina maana, kina maana kwa mwenzako. Usiruhusu moyo kupoteza kipendacho, ukabaki solo pinda kiwa mbali yako. Sivunjike moyo, riziki na ukipatacho. Struggle for you ambition, cause God is alive. Nikiwa star nitalong kinyamwezi, Ubungo nitakaa soma Masaki Kinyerezi, wrong at home atakuwa wolpa, piga picha wangu tamwajiri sheto.
Yeah.
Manifongo na Sholo Mwamba tapa vibarua kwenye mashamba. Hey, like Gosi na Pasho Mwamba watakuwa wapambe wa kunipamba. Nachana sana masnicha wana mana, napenya kama panya nazidi kuwachanganya.
Oh.
Sikuzaliwa kwenye fedha kupambana, sina budi, matatizo yananikuza, najifunza mengi zaidi. Imani ya kiroho, ibada na itikadi, na uli kashapoteza, vipi Yesu atarudi? Sauti na ipaza ikufike hapo ulipo, mbishi bisha kwenye stanza, unobishi juu ya kifo.
Dang.
Napoanza kwangu mi ni hitimisho, zungusha sifuri kwanza, moja ndo yene simple.
Hem, twende hapa, twende hapa, twende hapa.
Harakati brother, ongeza timu.
Twende hapa. Twende hapa tuone.
Jia, yeza. Aha.
Let's go. Yeah. MuuRapa.
Star Kid.
Tanga boy.
Yeza. Jia, jia.
Let's go son.
Harakati brother, ongeza team. Salute kwa wazo habari wamenipa menyu, wanapata headache na kila sehemu. Waloimba dada sasa wanaita shame. Shoza bure kodi ya dabla uza sura, nimeaso muda mrefu ndo maana shishiwa sio game haina fair play. Kanguka tu nasonga, wanaomba substitute tayari wameshaboronga. Mziki mimi naudai one day utanilipa. Mimi ni kama punzi kwa muda wote hitajika. Brother chia beat wapige saluti.
Yeah.
Kijipendekeza kwangu mimi nitakushuti. Sinichukulie pua kisa mimi ni kid. Hata mama nikataza nisivuta widi. Usijui haso zangu wapi ilipotoka. Mimi ni Mungu yupo, iko siku nitatoka.
Yeah. Yes man. Nataka nikufahamu vizuri.
Ndio.
Mu ni nani? Una miaka mingapi kwanza?
13.
Umezaliwa wapi, nyumbani, baba, mama? Hebu jielezee kidogo tukujue.
Mimi nimezaliwa Tanga mjini pale. Naishi Donge pale, Donge mwisho, wanangu wa Donge mwisho.
Okay.
Yeza.
So umezaliwa Donge Mwisho. Baba anaitwa nani?
Hashim.
Hashim. Mama?
Ashura.
Una miaka 13. Alafu umeingia kwenye muziki lini? Umeanza kuingia kwenye muziki, yani kujihusisha na issue za muziki lini?
2011.
2011. Leo 2018. Ulikuwa na miaka mingapi mdogo?
Muda huo nilikuwa na miaka 11.
11. 2011? Hapana.
Miaka 11.
Una miaka mingapi sasa hivi?
13.
Na ni 2018 hii.
Ina miaka 13.
Na maana umezaliwa mwaka gani?
2005.
2005 ndio umezaliwa. Okay. Hebu tuambie, Stori yako ya maisha ikoje ya nyumbani? Umetokea familia gani? Ya kishua au ya kawaida kama mimi?
Kawaida tu.
Ah, okay.
Familia zetu za kawaida hizi ndio ilipotokea.
Okay. Baba anafanya kazi gani?
Baba anauza nguo.
Ah. Mama?
Duka.
Hebu nipe stori yako ya maisha kidogo tangu ulikuwa mdogo, yani ulivyokuwa mpaka unaingia kwenye muziki, nini kilikushawishi? Stori yako ya maisha ikoje?
Yaani mimi hapa kipindi niko shule, nakumbuka darasa la 6. Umeona? La 5. Kulikuwa na wazungu walikuja shule. Ikawa naelimisha kuhusu meno. Sijui oh Mr. Gino sasa. Ikawa mimi nikajitokeza nikasema mimi najua kuimba hiyo nyimbo. Vile kuimba ile nyimbo ikawa wazungu wakapenda.
Nyimbo gani mtu kumbushe?
Nyimbo tu za kuelimisha meno tu.
Okay.
Ikawa wakapenda. Sasa mimi ikawa alipofika darasa la 6, ikawa naanza kuandika andika hivi mashairi nini.
Okay.
Nyimbo. Sasa wenzangu wakaniambia wewe unaweza kufanya muziki, umeona? Ikawa shule pale naimba imba siku za kufunga shule. Wakaniambia wewe unaweza hivi na hivi. Sasa nikaamua siku ya Jumamosi nitafute studio ilipo. Umeona? Nikaanza kuzunguka Tanga pale. Nikaanza kutafuta studio. Nikakutana na brother moja nikamwambia hivi. Nikamwambia hivi studio iko maeneo ya Majengo, kuna sehemu kwa Majengo. Umeona? Nikaenda hadi kule Majengo, nikamwambia brother studio iko sehemu gani? Akanipeleka sehemu ya kukodisha CD.
Aha.
Umeona? Sasa nilipofika sehemu ya kukodisha CD, nikauliza hapa ndo studio. Ule brother akaanza kukoromea, wewe hiyo si studio si hivi na hivi. Hii ni sehemu tu kukodisha CD bwana. Umeona? Sasa nikasema hivi, hebu niulize kwa mwingine. Nikaenda kuna sehemu kuna msikiti pale Majengo.
Aha.
Nikamuuliza, nikakuta watu wamekaa hivi, umeona? Nikamwambia hivi brother, wasela tu. Studio iko sehemu gani? Nasikia kwa Majengo kuna studio. Kwanza akashangaa, dogo msanii? Nikamwambia mimi msanii, mimi naweza. Umeona? Akaniambia hebu fanya. Umeona? Kuna brother akaniwekea beat, akaniambia dogo kama unaweza mimi nitakupeleka studio. Anaitwa Suez. Umeona? Sasa nikafika pale nikamwambia mimi naweza. Akaniwekea beat pale, ikaa napita. Kipindi hicho sijua ilikuwa siandiki ile mistari mikali lakini beat ilikuwa naenda nalo.
Ah.
Umeona?
Ah.
Sasa akaniambia dogo hapa Ijumaa hapa. Hapa mimi ukimaliza kuswali tutanikuta hapa nje nakupeleka studio.
Hapo una miaka mingapi?
Hapo. Hapo singo la 6 na miaka 12 Sasa nikamwambia nikafikiria.
La sita, 12, ehe.
Nikasema sijui niende Ijumaa. Sije nikasema nipotezee kumbe ndo mwanzo wa neema hizo. Nikaenda pale basi nikamkuta, akaniambia twende nikupeleke, akanipeleka studio moja na Magomeni. Kuna Tanga kuna sehemu kwa Magomeni, nikatembea kwa miguu.
Aha.
Katoka kwa miguu hapo, akaniambia dogo una shida wewe? Twenzetu kwa miguu, lazima uwaso. Tukaenda kwa miguu nakwambia paka kwa studio, unakuta studio nini na nini, studio tu ya kawaida. Ya kawaida tu brother tu nani mwenye studio tu Rex. Umeona?
Tanga hiyo.
Tanga hiyo Magomeni. Nikafika pale nikaingia ndani mwoga mwoga pale nini na nini. Nikamwambia dogo, dogo subiri tukuchongea beat nini na nini watu kibao. Sasa nikauliza hivi dogo jina lako la sanaa unaitwaje?
Ehe.
Nikamwambia mimi najiita Musa tu. Sina jina sanaa. Kuna brother mmoja akaniambia tumuite MuuRapa huyu.
Eh.
Umeona huyu tumuite MuuRapa dogo anaweza.
Eh.
Unajua pale maisha studio alivyo.
Eh.
Umeona kuna mshikaji mmoja akasema twende tukachukue chakula nini na nini. Ikaa producer akanitengezea beat pale kali nini. Umeona? Nikachanika pale akaniambia dogo Jumamosi ijayo njoo studio. Umeona hoja rekodi. Umeona? Ikanga sema subiri niandike mistari mikali. Umeona? Nikatulia sehemu moja nyumbani hapo. Kaanza kuchora mistari Hivyo meza pale kuchora ile mistari. Nikasema hii inafaa. Umeona? Nikamfuata yule brother kule akaniambia nafika studio. Ananiambia dogo mistari sio mikali. Kabadilishe. Umeona? Hii mistari sio mikali kabadilishe. Bado ina utoto utoto hivi fulani. Utakuwa ndege mistari yazungumzia maisha lakini iwe na nanio mistari ya ukweli.
Aha.
Da nikafikiria. Akasema kweli. Huu wote mwanzo wa neema. Nikaenda zangu, nikatulia ndani, nikachukua biti, nikaanza kuandika mistari. Nikaandika mistari. Nikafika kule studio watu wakaielewa. Ilikuwa mvesi moja hiyo. Umeona yule brother akaniambia dogo ingia vocal room naogopa. Sasa ile vocal room ile. Kuna yani ile mic yake ni ya kuchomeka hivi kama hii. Sasa kuna ile mic ile ya kuchomeka hivi kwa hiyo mimi sifikii.
Ah.
Umeona? Hapa dogo hawezi kufikia. Sasa unajua studio kuna viti nini? Wakachukua stuli. Wakaniwekea pale. Dogo nikapanda pale juu nikamwambia vaa headphone nikapanda. Nikachanika verse yangu. Sasa akaniambia dogo hapa tusikuzungushe. Kuna brother mmoja alikuwa na verse yake moja. Akaambia verse mimi niliandika lakini itamfaa dogo.
Pale pale kunipa tu nikameza mistari. Kiniambia niingie naingia na meza. Umeona? Nikameza mistari nikaimba pale nikamaliza, nikafanya bongo ulikuwa itwa Matatizo. Umeona? Lakini nilimshukuru sana brother anaitwa Suez. Maana yake ndo kwanza kumfanyaje?
Kukuingiza kwenye mziki. Kwa hiyo Mu, hiyo ndo story yako ya kuingia kwenye mziki.